الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد عبده ورسوله، صلوات ربي عليك يا حبيبي يا رسول الله وعلى آلك وصحابتك ومن اتبعك بإحسان إلى يوم الدين، آمين يا رب العالمين. وبعد، الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awali ni mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kusahau masahaba zake Mtume waliojitolea kwa mali na kwa nafsi zao wakautetea Uislamu ukafika huku kwetu katika sura kama hii unaiona. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie radhi zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu mnaonisikiliza na mnaonitazama, tumekuwa na ada na tabia ya kuzungumza uwanja wa harakati, tukikusudia maisha ya mwanadamu yana mzunguko mpana na mkubwa, na maisha hayo yanategemea sana mchango wake mwanadamu katika kufikia ufanisi bora unaofaa au kuharibikiwa, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala mara kadhaa amesema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah habadilishi hali za watu ila kwanza watu wakubali kufanya mabadiliko katika nafsi zao. Kwa hivyo hili ni jambo la msingi, na kama mmekuwa mkifuatilia kwa makini dhana ya hii ya harakati, na hasa mwanadamu kujiletea mabadiliko yanayoweza kumfanya asonge mbele, utaona kwamba yako mabadiliko ya namna mbili kubwa. Yako mabadiliko ya asili na yako mabadiliko ya mazingira. Mabadiliko ya asili ni mabadiliko ambayo mwanadamu hana hiari nayo, yanatokea, yanakuwepo na yanamfikisha mwanadamu mpaka kuondoka hapa ulimwenguni. Haya ni mabadiliko ya kimaumbile, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludun yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa anazaliwa katika umbile salama, lakini walidaihi, lakini wazazi wake wawili wanaweza wakambadilisha, imma yuhawidanihi wa imma yumajisanihi, wanaweza wakamtoa katika hali ya fitra salama aliyokuwa nayo wakamuingiza katika silka au tabia ya Kiyahudi au ya Kimajusi au kwa namna yote itakavyokuwa. Hayo ni mabadiliko ambayo yanajitokeza, na kama vile mahali pengine Mtume Muhammad anasema, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummi 40 yawma nutfa thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, hakika mmoja wenu hukusanywa katika tumbo la mama yake siku 40 likiwa tone la manii. Automatiki baada ya siku 40 huwa pande la damu. Automatiki baada ya siku 40 huwa ni pande la nyama. Automatiki baada ya siku 40 hupuliziwa roho, na huenda kwa mabadiliko hayo mpaka akafikia mwanadamu anazaliwa. Mabadiliko hayo mwanadamu hayapangi, yanamtokea, na akishazaliwa atakwenda, atakuwa, iko siku atasimama, iko siku atatembea, iko siku atanyanyua vitu vizito kabisa, iko siku itakuwa wacha kubeba vitu vizito, hata kuubeba mwili wake ikawa shida, na uko wakati atafikia mahali ambapo lazima aondoke hapa duniani. Hayo ni mabadiliko yanamtokea mwanadamu bila ya hiari yake. Lakini mabadiliko ya msingi yanayoendana na maendeleo ni mabadiliko ya kimazingira ambayo yana mchango mkubwa sana wa ushiriki wa mwanadamu katika sura hiyo. Kwa hivyo katika eneo hili la leo nipenda tuangalie mwanadamu na changamoto za maisha. Mwanadamu na changamoto za maisha, ukizingatia asili yake vile ilivyo na kuangalia changamoto za maisha. Tunasema changamoto za maisha kwa sababu wakati tulionao umekuwa ni wakati wa mambo mengi sana. Yako mambo yanayokuja kwa kuyapanga wewe na yako mambo yanayokuja kwa kupangwa na watu wengine. Lakini Bila ya kuzingatia kwamba na wewe usipokuwa una mpango wako juu ya hali ya changamoto za maisha, unaweza kujikuta siku zote unaishi katika maisha na mazingira magumu kabisa. Na jambo la kwanza kabisa na la msingi katika kuendea changamoto za maisha ni kuwa na elimu sahihi. Elimu sahihi ni jambo la msingi sana ambalo ukiangalia katika historia ya Uislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndilo jambo aliloanza nalo mara ya kwanza kabisa kwenye asili ya mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha juu ya baba yetu Adam, wa allama Adama al-asmaa kullaha, kamwelekeza kamwelimisha Adamu majina ya vitu vyote. Elimu limekuwa ni jambo la msingi sana. Huyu Adam, baba yetu Adam, kabla hajakabidhiwa ulimwengu huu wa maisha haya ya changamoto, katika asili ya mwanzo kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa nyenzo muhimu kama jambo litakalomsaidia katika kufanya harakati za kimaisha na kupambana na changamoto za namna mbalimbali. Akampa elimu, wa allama Adama al-asmaa kullaha. Na hata pale alipowaambia malaika, ebu msujudieni Adamu, kulna lilmalaikati sujudu li Adama, tuliposema kuwaambia malaika msujudieni Adamu, malaika wakasita juu ya jambo lile, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka kuwaonyesha ni kwa namna gani mwanadamu amepewa thamani, mbali ya kuwa kaumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini kapewa thamani ya elimu inayoweza kumpa hadhi na utukufu mkubwa kabisa, unaweza kukabiliana na changamoto za maisha yatakayomkabili, kiasi cha kuwaambia wana malaika wamsujudie sijida ya heshima baba yetu Adam kwa sababu ya elimu aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika changamoto kubwa za kimaisha, jambo la kwanza ni kupata elimu, na tunasisitiza kwa kusema elimu sahihi, kwa sababu elimu ni uwanja mpana sana. Unaweza kujua hata vitu visivyofaa, lakini ukajua tu. Watu wa mantiki wanasema alilmu watibaa surati shay'in fi dhihni biwasitati alhisi. Elimu ni kuchapa sura ya jambo katika akili yako kupitia moja ya milango ya fahamu. Na kama tunavyofahamu, mwanadamu milango yake ya fahamu anayoitumia kupatia maarifa ya namna mbalimbali ni milango ya fahamu iliyo na udhaifu wa namna mbalimbali. Kwa hivyo huja ikatokea akapata taarifa au akapata elimu ambayo sio halisi, sio sahihi, lakini njia aliyoipata na nyenzo alizopatia ndizo hizo nyenzo anazozitumia au anazozitegemea kujua vitu vya namna mbalimbali. Ili kuona jambo, mwanadamu anategemea sana macho yake. Ili kujua ladha, mwanadamu anategemea sana ulimi wake. Ili kujua ujoto au baridi, mwanadamu anategemea sana ngozi yake. Sasa hivi vitu vyote hivi vina udhaifu wa namna mbalimbali, hutokea visimpe taarifa iliyo sahihi kwa sababu ya tatizo lililojitokeza wakati anakumbana na jambo hili. Kama wanavyosema wasemaji, katunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ar-ramad, kutokea jicho likakataa hakuna mwanga wa jua, kumbe ni tatizo la upofu, udhaifu wa jicho umejitokeza. Kama tunkiru al-famu dhawqa al-ma min as-sakham, kama inavyotokea ulimi ukakataa ladha ya maji, kumbe kwa sababu tatizo la malaria tu pengine limeingia, sasa unashindwa kutambua ladha ya maji na uzuri wake. Kumbe tatizo sio maji yale kuwa ni mabaya, tatizo lililopo ni ulimi wako unayo athari ya maradhi inayokuzuia usione jambo katika uhalisia wake. Kwa hivyo tunasema mwanadamu anahitaji kitu cha kwanza elimu sahihi. Elimu sahihi ambayo ina mwongozo na ina maelekezo, imesimamiwa katika namna ambayo inampa taarifa za kweli na taarifa sahihi anazozihitaji katika maisha yake ya kila siku. Hili ni jambo la msingi na kubwa sana ambalo mwanadamu analihitaji katika maisha yake ya kila siku. Mwanadamu anapokosa taarifa au elimu iliyo sahihi, maana yake siku zote ataangukia mahali pabaya, atafanya vitu ambavyo visivyofaa, visivyoendana na wakati wake au visivyohitajika. Yeye anaweza kuviona hivi ndio vitu vya kipaumbele ambavyo anatakiwa kufanyia kazi kwa msingi.
Kwa hivyo alhamdulillah, hilo ni jambo la msingi sana la kuzingatia katika kwenda na changamoto za maisha. Jambo la msingi na kubwa zaidi ni kuwa na elimu sahihi juu ya kile unachotaka kukifanya. Kwa hiyo la msingi ni kuangalia unawezaje kupata elimu sahihi. Kama tunavyofahamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama utitum minal ilmi illa qalila, hatukuwapa wanadamu maarifa isipokuwa ni kidogo sana. Kila mwanadamu, kila unavyomuona ana elimu kubwa kupita kiasi, maana yake ana elimu kidogo sana kulingana na mahitaji yake yeye mwenyewe. Mwanadamu nafikiri unafahamu, anahitaji kula, anahitaji malazi, anahitaji mavazi, anahitaji matibabu, anahitaji usafiri, anahitaji ulinzi, na hivi vitu vyote hawezi kujitimizia yeye mwenyewe. Kwa hivyo anaweza kujitimizia au akajua vichache katika hivi anavyovihitaji, lakini bado akawahitaji watu wengine kwa kiwango kikubwa sana kumtimizia mahitaji yake alionayo. Kwa hivyo elimu linabaki kuwa ni jambo la msingi, lakini elimu sahihi ndiyo jambo la msingi zaidi, kwa sababu maarifa tulionayo ni maarifa kidogo sana, lakini pia yanaambatana na athari za namna sisi wenyewe tulivyo. Wataalamu wanasema siku zote vitu huwa tunaviona kwa namna tulivyo sisi, na ni mara chache sana kukiona kitu kwa namna kilivyo. Na uhalisia wa jambo ni kulijua jambo namna lilivyo, sio kulijua jambo namna ulivyo wewe. La msingi unatakiwa kulijua jambo namna lilivyo ili ulipe haki yake. Lakini unapolijua kwa namna ulivyo wewe, unaweza kutoa haki hiyo kwa namna unavyoona wewe, kumbe hilo jambo silo. Sasa hii ndio tatizo la maumbile ya mwanadamu na elimu. Katika msingi huu sisi wanadini tunasema elimu sahihi lazima iambatane na mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nini kilicho sawa, nini kisicho sawa, kipi kinafaa, kipi hakifai, kipi ni halali, kipi ni haramu. Lakini ukijipa mamlaka au ukijipa hatua za kuchukua kwa sababu tu unayo elimu ya namna fulani kwa kipimo chako, na wewe ukahisi una elimu ya kutosha, na pengine wanaokuzunguka wamekutafsiri katika anwani hiyo, wakakupa majina mbalimbali. Wapo waliokupa dokta, wapo waliokupa master, wapo waliokupa bachelor, wapo waliokupa jina la profesa, na wewe ukajiridhisha basi kwa namna nilivyo basi na elimu kubwa sana, unaweza kujikuta unaishi na matatizo makubwa sana, kwa sababu elimu sahihi ndiyo inayoweza kukusaidia. Na mwanadamu siku zote kama tunasema huwa anayaona mambo kwa namna alivyo, kama tunavyosema katunkiru lainu dhaw ash-shams, kutokea jicho likakataa hakuna mwanga wa jua. Kwa hivyo kiwango cha mwanga anachokizungumza mwanadamu, anazungumza kiwango cha mwanga kile anachokiona yeye kwa macho yake, sio hali halisi ya mwanga namna ulivyo. Kwa hivyo siku zote huwezi kuchukua kipimo chako ulichokiona wewe ikawa ndicho kipimo cha sahihi kwa watu wote, kwa sababu jambo hilo umeliona kwa namna ulivyo wewe, na inawezekana sivyo lilivyo hilo jambo. Kwa hivyo bila ya shaka tunahitaji sana mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alitanguliza maneno haya awali kabisa akimwambia baba yetu Adam, ihbitu, shuka katika ardhi, fa imma yatiyannakum minni huda, wakati wote utakapokuja kutoka kwangu mwongozo, faman tabia hudaya fala khawfun alaihim, watakaofuata mwongozo na maelekezo yangu hao hawatakuwa na hofu, wala hum yahzanun, wala hawatapata huzuni ya namna yote. Haya ni maelekezo na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maelekezo haya na mwongozo huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo elimu sahihi anayohitaji mwanadamu katika maisha yake ya kila siku. Kwa hivyo ni muhimu sana mwanadamu kujua maelekezo na miongozo ya Mwenyezi Mungu katika maisha yake ya kila siku yanasema nini, kwa sababu huko peke yake ndiko kwenye elimu sahihi inayohitaji anayoihitaji mwanadamu katika maisha yake ya kila siku. Huko peke yake ndiko kwenye elimu sahihi inayompa ukweli wa hitajilo Hitajio alilonalo na namna gani atapata ufumbuzi kwa shida alionayo. Kwa hivyo bila ya kuwa namna hiyo, mwanadamu huyu ataisha kwenye matatizo na mapungufu makubwa. Yako mambo ambayo huwa yanaleta msigano kwamba wanadamu wangapi wanaofuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni wanadamu wangapi wasiofuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kipimo cha kawaida ni kiwango gani cha wanadamu wanaofuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ndiyo elimu sahihi, ndio wanaoishi maisha mazuri yasiyo na wasiwasi na mashaka, na ni kiwango gani cha wanadamu wasiofuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado wakaishi maisha mazuri pengine kuliko wale wanaofuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tafsiri za namna hii huja wakati fulani zikaleta shida na kuona elimu sahihi hasa ni ipi. Elimu sahihi hasa ni ipi? Ni kule kufata miongozo na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kupata taaluma ya kutosha inayoweza kufanya uyajue mazingira yanayokuzunguka hata kama haitokani na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wengi huchukulia kwa maana mbona watu wengi ambao hawafuati maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wao wako vizuri, wako juu. Kwa mfano nchi za Ulaya kwa kiwango kikubwa sio watu wanaofuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wako kwenye maisha makubwa, wako katika teknolojia kubwa, wako katika maendeleo makubwa, na pengine wanatoa misaada mikubwa hata kwa zile nchi au zile jamii ambazo zinaishi kwa kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakajikuta wako katika umaskini mkubwa, wako katika matatizo makubwa ya kimaradhi. Sasa hii siyo tafsiri sahihi katika kuliendea jambo hili. Safiri pamoja nami ili uangalie tunapozungumza elimu sahihi na matumizi yake ni elimu ya namna gani, na ni kwa nini lazima iwe elimu ya mwongozo wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na si vinginevyo, kwa sababu maisha yetu haya ya dunia kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba jini wala mwanadamu, nimemuumba ili apate kuniabudu. Hili ndio lengo kubwa la Mwenyezi Mungu kumuumba mwanadamu na jini ili apate kumwabudu. Kama kwako ni tatizo kuelewa vizuri kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kufanya nini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusudia kwamba sikumuumba majini wa mwanadamu ili waishi kwa mujibu wa maelekezo niliyowapa, waishi kwa mujibu wa taratibu nilizowapangia. Huo ndio msingi wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndipo wanachuoni waliposema al-ibadatun ismu jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yarda, ibada ni jina la kila jambo analolipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuridhika kuona linafanyika, min alqawli wal amal, ikiwa ni neno au ni tendo, litathibiti kuwa ni ibada muda wa kuwa ni jambo ambalo linamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, litakuwa ni jambo hilo. Sasa mwanadamu siku zote anatakiwa aishi kwa kukamilisha malengo makuu ya kuwepo kwake. Akikamilisha malengo makuu ya kuwepo kwake, yaliyobakia yote kwake yatakuwa ni mambo rahisi ambayo hayatampa mashaka na matatizo katika maisha yetu ya kila siku. Sehemu fulani Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema hivi, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas, umeenea uharibifu bara na baharini, bima kasabat aidi nas, hii ni kwa sababu ya mambo yanayofanywa na watu kwa mikono yao. Watu kwa mambo wanayofanya kwa mikono yao, wakiamini wanao utaalamu, wakiamini wanao ujuzi, lakini mwisho wa siku hujikuta wamezalisha matatizo makubwa sana ambayo yanaanza kuwapa mashaka wao wenyewe katika maisha. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr, umeenea uharibifu duniani bara na baharini, lakini haya hayatokei tu ila bima kasabat aidi nas, hii inatokea kwa sababu ya kile ambacho kimefanywa na watu kwa mikono yao. Sasa hili jambo la msingi unaweza kuliangalia.
Tumo katika kipindi hichi cha 2020 na dunia inasumbuliwa na mtihani mkubwa kabisa wa maradhi ya korona. Haya ni matunda ya kazi ya wanadamu kwa mikono yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema uharibifu unatokea bara baharini ni kwa sababu ya wanadamu wanaoyafanya kutokana na mikono yao. Sasa kubwa zaidi ilikuwa ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu ukiwaambia kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo wanapopata tabu kidogo. Kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si maana yake kujifungia msikitini au kujifungia majumbani, kuchukua tasbihi, pamoja na ubora na ukweli wa mambo hayo. Kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuzingatia kanuni na taratibu alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni eneo gani wanadamu wamelikosea, hawalifanyi kama anavyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawalifanyi kama anavyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu aliyekuja kutufundisha kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo leo tunaona kila mtu anahimizwa, bwana, ukitaka kuingia nyumbani kwako hakikisha umeweka ndoo ya maji yanayotiririka ukafanya usafi. Unapotoka nyumbani kwako iwe hivyo, unapotaka kupanda daladala iwe hivyo, unataka kuingia kwenye nyumba ya public ya watu wengi hivyo, unataka kuingia kwenye soko ni hivyo. Hili ni jambo la usafi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelisema katika lugha ya jumla, alislamu nadhifu fatanadhafu. Uislamu, maisha ya Muislamu ni maisha ya usafi. Fatanadhafu, hakikisheni mmejiweka katika hali safi wakati wote. Haya ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na bila shaka lakini maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa Qur'ani, wama yantiqu anil hawa, hatamki jambo kwa sababu kafurahi, in huwa illa wahyu yuha, hafanyi hivyo isipokuwa huo ni wahyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunaposema watu warejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kurejea katika kanuni na taratibu alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala hatuna maana kurejea kwa Mwenyezi Mungu maana yake sasa ni kutotoka msikitini au ni kutoacha kufanya ibada. Hayo pamoja na umuhimu wake, lakini ni kurejea katika kanuni na taratibu alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nikasema wanadamu katika changamoto ya maisha, elimu ni jambo la msingi na kubwa sana linaloweza kumwezesha kupata uhalisia wa maisha yanavyotakiwa kwenda. Lakini pia elimu sahihi itakuwa ni jambo bora na nyenzo nzuri zaidi inayomhakikishia kukabiliana na changamoto za maisha haya tunayokwenda nayo kila siku. Hata kama litakuja tatizo la namna gani, njia nzuri ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kurejea kwa Mwenyezi Mungu kuna maana ya kuzingatia kanuni na utaratibu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara kadhaa amesema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu, usisimame kulifanya jambo lolote ambalo huna maarifa nalo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasisitiza elimu na ujuzi katika kufanya jambo. Hii ni kanuni ameiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo elimu sahihi ni jambo la msingi sana mwanadamu analihitaji katika maisha yake ya kila siku. Na mahali pengine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema akimwagiza Mtume Muhammad afundishe somo la namna hiyo, qul, sema Mtume Muhammad, waambie wanaokusikiliza, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah, na waita watu waelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala basiratin, hilo jambo nalifanya kwa akili, kwa elimu, kwa uoni, sio kwa kukurupuka tu. Ana nafanya hivyo mimi, waman ittaba'ani, na wanaokusudia kunifuata kama mimi kiongozi wao, ala basirati, basi mambo hayo yafanywe kwa elimu na kwa ujuzi utakaowawezesha kukabiliana na hali ya changamoto ya maisha yanayojitokeza katika sura ya maisha ya kila siku. Kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusikutafsiri vibaya, wala kuna watu wanaona bwana, mfano sasa hivi tuna tatizo la corona, watu wanasema sasa watu wafanye toba, watu kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Uwanja wa kurejea kwa Mwenyezi Mungu ni uwanja mpana sana, Ni uwanja mpana sana, na ndiko kuliko na elimu sahihi, na ndiko kuliko na ufumbuzi sahihi wa matatizo ambayo mwanadamu anakabiliana nayo, kwa sababu bila ya kutumia elimu sahihi na bila ya kutumia ufumbuzi unaofaa na sahihi, hatuwezi kupata ufumbuzi wa haya ambayo yamekuwa yametukabili. Bahati mbaya sana, kuna baadhi ya wanadamu wakiambiwa jambo la Mungu, wao wanayafikiria maisha baada ya kifo. Nasema huko ndiko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maisha haya kabla ya kifo wanaona haya ni maisha ya kikanuni na mambo gani anahitaji mwanadamu hapo, na yeye anafikiri kwamba kuzingatia au kurejea kwa Mwenyezi Mungu ni kufanya jambo ambalo litakuja kukunufaisha baada ya wewe kufa. Hapana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeyote yule atakayepuuza ukumbusho tunaotoa wa maelekezo ya maisha, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyu atakuwa na maisha ya dhiki hapa duniani. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama akiwa kipofu. Angalia siyaki ya mazungumzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakayepuuza ukumbusho aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na maisha ya dhiki kabla hajafa. Hapa ni hapa duniani, lazima utakuwa na maisha ya dhiki. Mwenyezi Mungu amesisitiza watu kujielimisha elimu sahihi na ya kweli. Wewe ukipuuza kutafuta elimu sahihi na ya kweli, Mwenyezi Mungu amesisitiza kufanya jambo kwa maarifa na kwa ujuzi sahihi. Wewe unapopuuza kufanya mambo kulingana na ujuzi na hitajio halisi, fa inna laka maishatan dhanka, lazima hapa duniani utakuwa na maisha ya dhiki. Kwa sababu gani? Umekiuka kanuni na taratibu alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Hukuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hukurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu mnaonisikiliza, kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni uwanja mpana, lakini pia hiyo ndiyo njia pekee ya kutuondoa katika changamoto ya aina yoyote inayoweza kujitokeza katika maisha ya kila siku, ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuzingatia kanuni na taratibu alizoziweka na kwa namna gani tunayaendea maisha kulingana na hali halisi. Na kama nilivyosema mwanzoni, miongoni mwa kanuni ya mwanzo kabisa aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala ili mwanadamu aweze kupata mafanikio ya kweli ni kupata elimu. Alilianza jambo hili kwa kumwambia baba yetu Adam kwa kumpa elimu hiyo, lakini hata hatua ya mwisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi ya kwanza aliyompa wakati anampa jukumu zito la kuongoza na kuelekeza Waislamu juu ya matashi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala alianza kwa kumwambia Mtume Muhammad, iqra, soma. Soma elimu sahihi ili uweze kuyaendea mambo kwa usahihi na namna yanavyotakiwa. Usiyabahatishe mambo yoyote, na akakemea, wala taqfu ma laisa laka bihi ilmu, usisimame kulifanyia kazi jambo usilo na ujuzi nalo. Hayo ni makosa makubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamkataza mtume wake, usije ukafanya jambo ambalo huna maarifa nalo, usilo na ujuzi nalo. Fasalu ahla dhikri, waulize wanaojua, in kuntum la taalamun, ikiwa ninyi hamjui. Lakini isitokee jambo usilolijua ukaamua kulifanyia kazi tu kwa sababu ni la kwako, linakuhusu, ukaamua kulifanyia kazi bila ya kuwa na ujuzi wa namna yeyote. Jambo la msingi kabisa, hii ni kanuni ya kwanza aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, elimu sahihi ambayo inaweza kumfanya mwanadamu aelekee katika kukabiliana na changamoto za maisha kwa njia sahihi na njia nzuri inayofaa. Kwanza kabisa kuwa na elimu sahihi. Tunasema elimu sahihi ni ya kweli, ni kupata mwongozo na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiye aliyeumba ulimwengu na ndiye aliumba walimwengu na ndiye anayejua yote yanayoendelea katika dunia hii, na alituletea kitabu chake kama maelekezo yake pale aliposema, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kitabu hicho bila shaka ndani yake yote yaliyomo ndani ni mwongozo kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rejea kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kupata elimu sahihi inshallah.
Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.